Mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu faida za kuundwa kwa Baraza la Biashara baina ya Uturuki na Tanzania na kuwataka wajiamini kuwa kwa juhudi zao wanaweza kujikwamua kiuchumi.
Huu ndio wakati wa Tanzania, na tusifike mahali baada ya miaka michache, miaka mitano, sema oh, hatukufanikiwa, hatukufanya biashara yote, hatukuona fursa. Lakini fursa ndizo hizi, na lazima tusaidiane kuhamasisha Watanzania wazione. Kwa kawaida fursa zimezunguka mwanadamu, hata wewe mwenyewe umezunguka na fursa fulani fulani. Kikubwa ni kuwa na uwezo wa kuona. Watu wengine hawaoni hizo fursa.
Akijibu swali kuhusu mchango wa Rais Joseph Pombe Magufuli katika kusaidia sekta binafsi tangu aingie madarakani, Dr. Mengi amesema sekta binafsi inaridhishwa kwa kiasi kikubwa na hatua zinazochukuliwa na rais katika kusaidia sekta binafsi kukua.
Kwa ujumla, afanya mambo makubwa, afanya mabadiliko ambayo yangechukua miaka mingi kuyaleta. Tukichukua swala la rushwa, rushwa kwa muda mrefu ilikuwa ni mfupa mgumu, lakini kuna watu wengine hawataki kuona hayo, na pale mnapoona kwamba judgment ya watu is not fair, nyinyi mna uwezo wa kurekebisha.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa TPSF Bwana Godfrey Simbeye alisema baada ya kutiliana saini makubaliano ya uanzishwaji wa baraza hilo, jambo linalofuatiwa ni uundwaji wa secretariat utakaofanywa hivi karibuni ili kutekeleza majukumu yake yakiwemo kusaidia kukuza biashara baina ya nchi hizo mbili.
Ni kwamba sisi tunataka tukuze biashara kati ya Uturuki na Tanzania. Sasa hivi biashara bado ni ndogo sana. Jana tuliambiwa kwamba angalau imefika dola milioni 190, lakini tungependa iende juu zaidi ifike mpaka dola bilioni 1. Kwa hiyo lengo la hili baraza ni kutuondoa hapa tulipo kibiashara na tuende mbali zaidi.